Mna rasilimali ambazo mmejaliwa na Mungu. Kama laiti tungekuwa na viongozi wenye maono, viongozi wanaowajali vijana, wasingelia ajira, vijana wasingelia changamoto ya maisha magumu, mama zetu wasingelia ugumu wa maisha. Lakini tunalia ajira, tunalia ugumu wa maisha kwa sababu tumesababishiwa. Nyie Singida hapa, nyie ni wakulima. Kilimo kinachangia karibuni 60% katika utengenezaji wa ajira. Lakini hapa Singida mnalima mazao mengi sana, lakini bado mnaishi kwenye ufukara, bado mnahesabiwa nyie ni mkoa wa tatu kwa umaskini Tanzania. Singida hapa na mifugo, mnalima mpunga, mnalima alizeti, mnalima vitunguu, mnalima mtama, mnalima mazao mengi, karanga, kiasi cha kwamba shughuli hizi zilipaswa kuongeza ajira kwa vijana wenzangu. Lakini kwa sababu hamna viongozi wanaowajali, kwa sababu uongozi na sera ni mbovu, kwa sababu hakuna mikakati ya kutengeneza hizo ajira, ndio maana mnaendelea kuishi na kulalamika ajira. ACT sisi kila siku tunasema huwezi ukatengeneza ajira. Nikiwa rais, Mheshimiwa Rais leo anamwambia Ridhiwani Kikwete ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa ajira, kazi na vijana, anamwambia Ridhiwani, nenda katengeneze ajira, vijana wanataka ajira, vijana wakapate ajira. Ajira haitengenezwi kwa kumteua waziri. Ajira zinatengenezwa kwa kuwa na mikakati mizuri, kwa kuwa na sera nzuri, kufungamanisha maendeleo na mnyororo wa kilimo na viwanda. Na hapa ni mfano kidogo hapa kwenu Singida. Hapa kwenu Singida mnalima alizeti. Tanzania nzima Singida inachangia 48.8% katika uzalishaji wa alizeti hapa Tanzania. Lakini Tanzania ndiyo nchi ambayo inatumia fedha nyingi sana, karibuni bilioni 700 kuongeza nakisi ya mafuta kutoka nje. Lakini hapa kwenu Singida alizeti mnazalisha takriban tani 160,000 kwa mwaka. Lakini viwanda ambavyo mnavyo, kiwanda kikubwa kimoja cha alizeti, kiwanda cha Meru, na viwanda vingine vitatu, viwanda vya kati na viwanda vidogo vidogo, kwa mwaka wao mahitaji yao ya alizeti ni mahitaji ya alizeti tani 400,000. Tani 430,000 ndio mahitaji ya viwanda ambavyo vipo Singida. Lakini uzalishaji wa alizeti hapa Singida kutoka kwa wakulima ni tani 160,000. Kwa hiyo kuna upungufu wa alizeti takriban tani 270,000. Ni kwa sababu tuna viongozi wasio na maono, viongozi ambao wangekuwa wanawahurumia nyie, wangeweza kutatua changamoto za ajira kwa vijana wenzangu kwa kulichukua zao la alizeti kama zao muhimu na la kimkakati ambalo wakulima wangeweza kusaidiwa wakapewa pembejeo, miundombinu ya barabara mashambani ingeimarishwa, nyie mngelima, mngekopeshwa fedha, mngepewa mbegu nzuri, mngepewa pembejeo, mngelima zaidi. Viwanda ambavyo vipo hapa kwenu Singida vingepata malighafi na viwanda vingine vingejengwa zaidi. Leo hii hakuna viwanda vya alizeti vitakavyoongezeka Singida kwa sababu malighafi inayozalishwa haitoshelezi hata viwanda ambavyo vipo hapa.
Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya viongozi ambao hawana maono, viongozi ambao wameshiba matumbo yao, hawawajali nyie. Ndio maana mwaka yote mnaitwa Singida ni mkoa wa tatu maskini, Singida ni mkoa wa tatu maskini. Hamna sababu nyie kuitwa mkoa wa tatu maskini, kwa sababu mna rasilimali nyingi, Mungu kawajalia ardhi. Ni uongozi wa Chama cha Mapinduzi ndio umefeli kuwatengenezeni ajira. Lakini nyie Singida, nyie hapa mna